Toa shukrani zangu za dhati kwa katibu, kwa maana kamishna, kwa kuweza kufanikisha kikao chetu muhimu cha siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 cha kujadili utekelezaji wa shughuli tulizokuwa tumezipangia kwa mwaka 23/24 na kujadili malengo ya mwaka ujao. Pia vile vile tumechukua fursa hii kupata elimu kutoka TRA na pamoja na masuala mazima ya kiutumishi. Hongera sana. Vile vile pia na ndugu wajumbe, tunatambua wazi kuwa ardhi ni rasilimali muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na shughuli nyingi hufanyika kwenye ardhi. Hivyo inahitajika ardhi hii kusimamiwa kwa umakini mkubwa ili iweze kuleta maendeleo ya mkoa na nchi kwa ujumla. Kama mnavyokumbuka kauli ya marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema ili nchi yetu iweze kuendelea inahitaji vitu ya vitatu, yani watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hivyo kama ninyi wataalamu wa sekta ya ardhi, mtambue kuwa mnao wajibu mkubwa wa kuongoza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Hii ni katika kuhakikisha kuwa ardhi yote imepangwa, imepimwa na imemilikishwa kwa kasi na weledi mkubwa. Aidha, kuna mchumi mbobezi duniani ambaye anaitwa Hernando de Soto kutoka Peru. Katika utafiti wake aliofanya nchini Tanzania aliwahi kusema kuwa nchi hii ina mtaji mkubwa ambao ni ardhi, lakini rasilimali hii bado imebakia kuwa mtaji mfu, yani mtaji uliokufa. Hili linatokana na ukweli kuwa ardhi kubwa nchini ilikuwa haijapimwa na watu hawana hati miliki. Hivyo tutambue kuwa watendaji wa sekta ya ardhi mnalo jukumu kubwa la kugeuza huu mtaji mfu kuwa mtaji hai kwa kuwapimia wananchi ardhi yao na kuwamilikisha ili waweze kutumia hati zao kujipatia mikopo na kujikwamua kiuchumi. Ndugu zangu wajumbe kikao hiki, nimepitia kwa makini taarifa ya utekelezaji wa mwaka wa fedha uliopita kwa maana 23/24 na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa hatua mliofikia. Maeneo mengi mmevuka malengo, na yale maeneo ambayo hajavuka malengo basi tujitahidi kwa mwaka huu tulioanza ili tuweze kuhakikisha kwamba tunavuka malengo. Kabla sijamaliza, labda niwaase mambo machache kupitia hotuba yangu hii ya kufunga hiki kikao. Katika ziara aliyofanya Mheshimiwa mkoa katika halmashauri zetu, aliagiza pamoja na mambo mengine kuwa tuhakikishe kuwa vitovu vya vijiji vinavyochipuka, yani village centers, kuwa miji ipangwe, vipimwe na kumilikishwa haraka. Hivyo ifikapo Septemba 24, kamishna, tunahitaji taarifa ya utekelezaji wa agizo hilo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kupima zile senta zote za vijiji ambazo zinakuwa. Taarifa hiyo tuipate ifikapo mwezi Septemba. Vile vile wakati unaelekeza hapa unatoa maagizo ya Mheshimiwa Waziri, nimesikia agizo la Waziri wa Ardhi kuwa watendaji watoke maofisini na kwenda uwandani kufanya kliniki za ardhi ili kusikiliza na kumaliza kero za wananchi huko walipo. Hivyo ninawaagiza watendaji wa ardhi kuhakikisha kuwa mnatekeleza agizo hilo pamoja na maagizo mengine yote, na sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tutafuatilia na nitawataka kuwasilisha taarifa kila mwezi kuhusu utekelezaji wa maagizo hayo. Aidha, watendaji wa ardhi mjitahidi basi kutoa huduma kwa weledi na kwa kasi. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Pia epukeni rushwa ili tuendelee kujenga taswira nzuri ya wizara yenu. Vile vile fanyeni kazi kwa ushirikiano, hasa ikizingatiwa kuwa kazi zenu zinategemeana ili wananchi waweze kupata huduma bora kwa wakati. Vile vile kuna agizo ambalo ulilisoma la Mheshimiwa Waziri kwamba tuwe na utaratibu wa kuheshimu viongozi wa ngazi zote na kutekeleza maagizo yao wanayoyatoa. Vile vile ni ushauri wangu kwa wakurugenzi na maelekezo yangu kwa wakurugenzi ya kwamba kuna yale maeneo yote ambayo mnategemea kwa kutekeleza miradi ya KKK, kama maagizo ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa ni kwamba jaribu kufungua miundombinu na kuboresha miundombinu sehemu hizo za mradi ili hiyo mradi uweze kufanikiwa na hivyo viwanja viweze kuuzika kwa haraka.
Na lingine ni kama nilivyotoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vije mkoani pale tuweze kuvipush, hasa hilo la uhamisho wa ndugu zetu wa Songwe na mengine yote ambayo mnadhani ofisi ya mkuu wa mkoa inaweza kusaidia kupushi, basi naomba mtekeleze kwa kuwasilisha hizo nyaraka au barua ili sisi tuweze kufanyia kazi kwa wakati. Baada ya kusema hayo, basi nawatakia kazi njema na wanaosafiri safari njema, na nitamke rasmi kwamba kikao chetu kimeahirishwa mpaka itakapofanyika tena. Asanteni kwa kunisikiliza.